So kuwork na KHALIF ilikuwaje?
Ilikuwaga ni fiti until I don't know what happened.
Pia kuna watu nimekuwa nikisikia wakisema shida si KHALIF peke yake. Like there are a lot of car dealers hapa Kenya walioko na kesi kotini. The only reason tunajua KHALIF juu ni KHALIF ni KHALIF. So I want to buy a car, sitaki kuwe na loan, what steps should I take?
Due diligence lazima. Hizo mechanical whatever ni vitu zenye msi anaweza akalearn.
Yes.
Juu kuna wase wana repair mamoti, they've not been to any class, but wase wamekuwa in the class for a minute, wana seek advice from them.
Yes. Industry.
So inakwanga more of a skill, it's a skill.
Yeah. Yes, it's a skill.
It's more of a skill than it is
It's a skill. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 417. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na friend of the show anaitwa Kev. Kev ni wa Kev and Cars, inamaanisha nadiligi na Mandai. Ye pia ndio msee alikuwa head of transport siku ya Rapcha the Scientist Throw and Cut 4, akaleta Rapcha pale na GLE 350D Mercedes Benz. Iko Nini. Yo buda jo skuli chocha Rapcha.
Ali nice mbaya.
Yeah. So nataka tubonge juu ya the car business, eh?
All right.
'Cause we ni msee saizi umekuwa kwa the car business for how long?
This is my third year right now, imagine.
Okay, third year. Alafu kitu interesting ni ulianza na KHALIF Kairo.
Walinifunguliaga hii shughuli.
Mlipatanaje na KHALIF?
So kuna time nilikuwaga kwa manoma mob sana, sikuanga na job nini nini.
Okay.
So nikapitianga mtandao, nikasikiza story yo boys. Nikakuwa na conviction tu fulani nafaa kureach huyu boys atanipea job manzi.
Yeah.
Unajua hiyo ndio ilikuwaga showroom ya kwanza nilitafuta job na nikaget.
Oh, okay.
So nilimtextigi Twitter, pia wake akani reach nini nini, and then interview, and then now that was it. But niliingianga kama msee wa sales kwanza.
Oh, okay.
Ndo nikaendelea kujipush push, nikaingia sasa kwa hiyo marketing company, marketing yake yani.
Okay. So kuwork na KHALIF ilikuwaje?
Ilikuwaga ni fiti until I don't know what happened. Ilikuwaga ni fiti sana, environment ilikuwa fiti.
So wacha tu rewind kidogo. Ulianza kuwork which year, which month?
Enye nilianzanga huko jobo.
Yeah.
Nilianzaga 2023 May. On the 5th of May, yeah.
2023 May. Yeah, okay. Mpaka?
Mpaka last year, the first week of December 2024.
Oh, okay.
Date kitu 5 hapo, I think, actually.
Yeah. Oh, so ulitoka vile mulimaliza kukula do ya clients ama?
We wacha. Unajua sasa mi nikifanyanga marketing, si tulikuwanga tunashughulika na marketing majorly. So hizo ma stories na ma accounts ni nini kulikuwanga na hiyo department. So si tulikuwa tunaitisha kenye tunaitisha, tunachapa shughuli yetu tunafanya.
Yes.
Nao marketing alikuwanga anatu support.
Okay. So unasema ilianza vizuri then ikakuwa mbaya. What happened?
Ilianza vizuri. Ilianza vizuri and then now I don't know what happened. Tunaona wasi kwa mtandao wanalia, oh, gari jako delivered. Wengine wanani reach. Unajua kuna wase sijui walikuwa wananianga mimi ni partner wa Kairo ama.
Oh, yeah.
Sasa wase wengine walikuwa wanani reach wananitetesha, nawaambia, wa manze mimi ni msee wa sales to me na marketing. So hizo stories zingine zote kuna wase wanafaa kuhandle, kama waja kuhandle acha nisikie venye nitakusaidia. So nilitry kusaidia wenye niliweza kusaidia. Wenye bado haijawezekana, I think no wanapush hizo ma stories zao huko kwa koti.
Okay, so hii ni Kai and Karo ile iko nini? Thika Road ama Kiambu Road.
Nilianziaga Kiambu Road. Nikatoka Kiambu Road nikaendaga West.
Oh, ile kwa West. Hiyo place ya West si inakaa expe ama?
Hiyo place inakaa expe manze, si unajua karibu na GTC iko hapo. Ni
Yeah, cause nilikuwa naambia wase nilitokaga GTC hivi nikaona niko na Jetman Global nikasema okay. Yeah. Ilikuwa kabla hizi scandals kuwe hivi.
bana.
Yeah, but yeah, as a boss, cause nilicheki kuna message fulani ilikuwa like I'm going to, I hope that you get disease and die. So yeah, as a boss alikuwaje? Ni msee ametulia, ni msee
Suppose alikuwaga msee ametulia, but bado alikuwanga na weaknesses zake, alikuwa na flaws zake, una get. Unaweza pata kuna venye maybe hakuwa anajua kuhandle vitu, maybe alikuwa na sometimes anakuwa quite ana act out of emotion maybe. Unajua sasa ndo that's when unapata msee amesema vitu zingine zenye bosi hafai kusema.
Yeah. Nawe mliwahi clash?
Mimi apparently hatujai. Unajua mimi nili shughuli yangu, nilikuwa nachapa shughuli yangu, naenda mtaani nini nini. Sinanga mambo mingi.
Na pay ilikuwaje?
Pe alikuwa anatulipa on time. And then sasa ikafika point fulani pia mambo ikaanza kuwa ngumu kiasi. So kuna pata na tudile tu siku mbili, wiki hivyo nini.
But tulimove nayo until sasa ikashindikana.
Yeah. Oh, unamaanisha nini kushindikana? Kuna
Sasa venye ilishindikana ni ile design. Kuna sasa kama bado maziwa haijaingia mzee, si unajua pia lazima ujipange manzee. Juu bills lazima, landi lazima kugonge mlango. So
Hii saa ni mwezi gani? 'Cause call toka December.
ilikuwa hiyo December. December hiyo ndo November hapo ndo mambo zilianza kukaa. Not very promising.
Okay. Na kesi ya kwanza sinafikiri ilikuwa kama September ma?
Kesi ya kwanza ya kukaa inaweza kuwa ilikuwa hivyo ma September, yes, but hizo I think walisortiga or something, I don't know.
Oh, okay. Oh, hiza kwanza kuonekana kwa TV zilianza December.
I'm not so sure. Hizo, okay, zilikuwaga ni gari zilikuwa juu kuna wase niliona walikuwa wanasema walilipa gari full nini nini, bado gari haijacome. So ni cases maybe zilikuwa, so nile client maybe alikuwa impatient until now they lost their patience.
Oh, okay. 'Cause that's another thing ile naweza taka tubonge juu yake. Before to go back to history ya Kairo. How long should a car take? Ama let's just start with the normal car nini inaitwa transactions.
Hiyo hizo transactions.
A normal car transaction will happen aje? Na kama nakupatia gari, aya nakupatia pesa, unanipatia gari naenda, ama what's the process?
So kama sisi imekuwa imetoka kuuza moti, hiyo process imetake less than 3 hours.
Yeah.
Alright? So as long as all the documentations ziko ready, hata 1 hour manze ni mob. Juu siku hizi unajua pia hizo ma payments ni easy kutumia hizo mapesa link.
Yes.
Kuna wenye tunafanyanga bank transfer, wasi wa cash. So mkishamalizana kuna hizo agreements, documents ziko fiti, transfer mmefanya immediately. Haifai kumaliza hata 3 hours kama ni shughuli ya leo. But kama ni kuimport, ikipita 45 days na upewi communications, inaweza kuwa ni red flag.
Oh, okay.
So
'Cause gari hutoka how frequently from Japan zikikuja Kenya?
As in?
Like let's say nimekuja kwako, alafu wacha tuanze na the Kairo way, where nimekuja kwako and I give you the full amount and now you're supposed to import the car for me.
Oh, yeah. All right.
How long should that normally take?
Hadi upate gari yako?
Ndio nasema 45 days.
Maximum 45 days.
'Cause how frequently gari zinatokaga Japan? 'Cause najua shipping companies kuna zile zinakuambiaga we ship once a month na su ship like 15th.
Unajua? All right.
So tuseme wameship 15th, si ndio? Alafu the next time wataship ni 15th. You see, that's a month.
Oh,
That's a month later. That means haiwezi chukua a month, itachukua more than.
alright. So unajua kuimport bado inakwanga dealers ni wengi na dealerships ni mob, na pia kwa hivyo ma agents ni wengi na wase wenye wanaleta magari, so unaweza pata ni shughuli inapigangwa hata daily.
Okay. Okay.
Juu kama tuseme tumeidentify gari na wewe, tushalipa, tumeongea na ule msee wetu, imeangaliwa, imeenda inspection, the next thing ni kuload. Si ati kuna kwanga na schedule ya hizo mamoti kukam.
Yeah.
Bora kila kitu iko set, all the documentation is well put, gari na inaekelewa kwa nini, kwa ship.
Okay. But tough economic times zinaingilia wapi? Kwa sasa tuseme mimi ni save up, ni save up, ni save up, ni end up nimekupatia 2.9 million. Alafu nafaa kuniimportia gari. Alafu usiniimportie gari, alafu a few months later uniambie ni juu ya tough economic times. Where does that come in? So unajua naongea nawe kama car dealer. Mi si car dealer, mi najuaga ukilipwa unafaa kudeliver.
Ukilipa unafaa kudeliver. So hizo stories za tough economics inakuwaga ni noma juu kama umelipwa do yote hufai kukuwa na excuse.
Yeah.
So kama ingekuwa ni story, tuseme umelipa deposit, alafu umeleta gari, maybe umekosa do ya kuclear nini ama shipping nini nini, kama ulikuwa umelipa deposit hiyo inaweza ikaeleweka, hata ukiongea na client mnaweza mkashare ideas on how to navigate.
Yes.
But then ukiwa umekanjwa do yote, kama hujaleta moti, sasa tough economics manze, maybe ni hesabu yako tu ndo tough.
Yes. Okay. And hii story pia kuna watu nimekuwa nikisikia wakisema shida si KHALIF peke yake. Like there are a lot of car dealers hapa Kenya walioko na kesi kotini. The only reason tunajua KHALIF juu ni KHALIF ni KHALIF. So how true is that?
Macases ni mob sana bedhe, but sasa kuna wenye si unajua wao yuko in the limelight, so zao tunaweza kosa kuzisikia.
Yes.
But sasa kama sasa hiyo story ya my former employer, kuna wale ruthless, so unaona vitu kama unacheki sasa, sasa vitu kaa hizo.
Yes. Kulikuwa na ule msee anaitwa Ruthless Focus.
Hizo cases ziko mob na sana, yani unaweza shindwa ku understand manze mwafu, kwa sababu Mbona ushinde kudeliver gari na umepatiwa kila kitu na msee? Wengine wanapatanga ni overconfidence. Maybe anafikiria hata nikitumia hii do nitauza ingine, nitatumia hiyo do kufanya shughuli fulani. So overconfidence bado kwa hii biz haidai. Hata ukiwa mnoma aje, overconfidence ni noma sana.
Yeah, 'cause market ni ile na market ni ndogo.
Manze, market ni ndogo, si wewe peke yako uko kwa market, kuna competitors.
Yes.
Siku hizi wasee wanajishipia mamoti ni easier. Unaona? So kama vile sasa sisi tumekaa kusolve hiyo issue, wase like unapata wanajilipia direct, alafu sisi tumetoa story ya commission, unatulipa 3%. So mi nikiimport mamoti naziletanga through iDrive Imports sasa.
Okay.
Wale sana walitujenganga ile GLE.
Oh, okay. Yeah.
So wao ndo wase tumefanya na wao, tumeimport magari kadhaa. Na wase wetu wote wamebambika na wako kama community.
So tuseme hii kitu kama hii iDrive Imports, what happens? I pay directly to the Japanese ama do I pay them alafu wao ndio wanalipa the Japanese?
Tuko na hiyo option ya unaweza ukalipa direct to Japan na pia to KRA, ama you can pay us a certain percentage and then we'll take care of everything.
Yeah.
Alafu gari ikikuja we will agree on a commission, but then tukisha kufanyia hivyo itakuwa 3%, itakuwa more than 3% kwa sababu unaona pia sisi ni do yetu tumetumia itakuwa at stake.
Yes.
So hivyo hivyo tu.
Oh, hiyo sasa ni ile mmetumia do yenyu.
Umetulipa tuseme kama 50% ama 30%, alafu sisi tuna sort everything until the car gets to you.
Yes.
So hapo hivyo ndo tunaweza, hivyo ndo tuna try at least pia tuone kama tutasolve hii issue.
Na tukisema that there are a lot of cases zile zina happen, how dangerous is it then to buy a car in Kenya?
Unajua wase mbaya, wase wanaharibu biz, not knowing si wao tu wako kwa biz, na pia kuna sisi wenye bado tuna start, tumeanza kujigrow nini nini.
Because najua buying land is dangerous, eh?
So ndo maana nakushow tumekam na hiyo stuff ya wase kuhandle do yao, yani sisi hatu handle, alafu sisi tuna hiyo process tu, hizo ma complex whatever, na pia commission.
Nyi mna handle tu ile inaitwaga nini, ile inaitwa nini, ile commission. Yes.
Sisi tunakusaidia kufanya tu kitu yote ikuwe seamless. Juu unaona msee akisema ni kujiimportia, sometimes wanga unapata sites zenye si legit, ama unapata madila wenye huko hivyo Japan sio deli. Juu pia huko kuna wase wenye wako shughuli ya tao, wako town bado, so unaweza fall prey maybe u lose do yako, alafu useme you wish you knew.
Yes.
So that's why tunasema it's better hata kama unaweza jishipia gari, tafuta msee mwenye ako kwa hiyo biz ya kuguide. Kulipa msee commission ya do kiasi is better than kulose do yako yote.
Yeah, 3% ni poa. 3% ni poa jo. Ya, ukichukiwa nani, watu wanajilipa 100%. 3% si mbaya. 3.
Alafu sasa unacheki sasa kubuy gari wase wanaogopa, wana opt wacha ninunue gari ninacheki.
Yes.
Wase wanaogopa ile kuimport. So
Lakini hizi za Kayad pia ni tricky because I think like one of the cases against Kairo ilikuwa kuna boy alichukua Volvo kutoka kwake and he paid 1.35 million.
Okay.
Then ikakuwa utapata logbook kesho, utapata logbook kesho, utapata logbook. Then akamkufind hiyo gari ilikuwa na loan na hakuwa anajua. So with that in mind, I want to buy a car, sitaki kuwe na loan, what steps should I take?
Due diligence lazima. Unacheki kabla ubuy moti first una confirm kitu kama mileage, unatumia QSJ.
QSJ ni?
QSJ ni kama site ya kuverify mileage ya moti.
Oh, so if it's been tampered with.
So kama yo iko tampered with utajua. Ukitumia QSJ unaangalia, unaingia pale kama ni Google, unaingia qsj.com ama nini nini, una feed in hiyo chassis number and then you'll see the mileage ya hiyo gari.
Oh, okay. Oh, okay. So hiyo QSJ, I'm assuming J ni Japan hapo.
I don't know, but ni Q ya Q I S na J.
Yes.
Yeah.
Oh, okay.
Alafu kitu ingine pia lazima kama ni kwa systems za NTSA uangalie hii gari ownership, nani owner wa hii gari. Kama ni msee na bank inamaanisha hiyo gari iko na loan.
Yes.
So hapo ndo unafaa unaulize hiyo story sasa, ni aje hii gari iko na loan, take me through it hivyo.
So
Kama ni kitu mnaweza mkama with na
I think iza nimekuinterrupt, but I think inafaa kuwa tu iko na loan. Okay, sawa, let me look for another one, sindio?
Not always. Not always, kwa sababu unapatanga kuna wenye wako na genuine reason ya kuuza moti.
Not always.
Ni maybe ako na loan imemlemea. So ni haja gani gari ichotwe na ni safi and
Is there a way ya mimi na yeye kuongea na tuongee na bank pia so that I'm covered?
That's where now an agreement comes in. Lazima kuna hiyo agreement yake yeye, wewe buyer, bank na mwenye maybe anauza moti.
Yeah, so kaa kuna loan, now it's three people involved 'cause
Now it's three people involved. Now you have to like come up with a way of Maybe clearing that loan. Unaona juu ukiuza hiyo moti, tuseme ni moti umeuza mita 2 na unadaiwa kitu kama so 4. Unaona ukishauza hiyo moti hiyo mita 2, huyu mse mwingine ama muuzie 1.6 hiyo mita hiyo so ingine ni alipe huko amalize hiyo deni.
Yes.
Ikishamaliza hivyo unafanyiwa sasa, tunakutransferia, tuna transfer gari to you now, the new owner. Kwa sababu unaona logbook kama uko na deni inakuanga jina yako na bank.
Yeah.
So tukishafanya hivyo matransfer, tunakusaidia, tunakupushia NTSA nini nini, logbook unapata yako. Hizo matracker, juu gari ikiwa na loan lazima iko na tracker nini nini, inatolewa, and we make sure everything is set before you transact the last coin.
Okay.
Ndo pia ujiprotect. Alafu hizo ma agreement zi husaidia sana sana.
Na logbook siku hizi huchukua how long? Iza mi, kitu moja wasiwatch Iko Nini wanajua mwambega memory yangu waga mbaya. So a lot of questions nakuuliza ni vitu nishadu, nisha import gari kutoka Japan. Nisha change hizo ma logbook, lakini memory yangu waga mbaya, so sikumbuki hata ile hapenaje. So normally inachukuaga how long? Like tumemalizana ka leo nimecheki umetoka kuuza gari, so kama yeye atapata logbook after how long ile iko na jina yake?
Nimetoka kuuza moti. So logbook yenye kuna jina yake, tukifuata ile process yenyewe ni wiki kama 2.
Oh, okay.
But sasa unajua ile mambo ya manzee chai sijui nini, ukitolea wasi wa NTSA, wasi uko na ufala la manzee, lazima watole maziwa ndo wakuwe seamless. So ukiweza wachoteka, unawachotea, wanakulipa, wanakutolea logbook hata kesho. So mimi nashinda kwani ni maji kama.
Oh, okay.
So hiyo ndo upuzi tunafanya. Hiyo tukiweza get rid of all that, ati lazima wase walipwe kufanya job yao. Manze hii biz inaweza kuwa easier kabisa. Juu enyewe si rahisi. Juu kabla msi akutrust na mita zake kadhaa, na maybe amjuane amekutoa tu mtandao, lazima umconvince na lazima ukuwe very much straightforward.
Okay. Alafu mi mwenyewe nimekuwa accused of ku hate ama kuplay hate KHALIF Kairo, yes? Kitu naweza kuuliza, do you understand my side where nasemaga mkilipwa lazima mdeliver? Hakuna story za economy, hakuna story za, 'cause mi na believe if I pay you for something you have to deliver. Hata nyanyako akufe. Hiyo ndio example mutumia.
Sure.
Like saizi msaki kupatia 3 million shillings, yes? And vile amekupatia 3 million shillings unafaa kununulia gari. Alafu the same day uambiwe ni aje buda, your grandmother need 3 million shillings kusave life yake. Do you know you're still supposed to deliver the car? It has nothing to do with him.
You're supposed to deliver, absolutely. Sasa that's where integrity comes in now. So mi get point yako kabisa. Hiyo si kuhate. Kuna unajua uki stand for what is right, si kila mtu ataku understand. Unaona? So hiyo siwezi call, siwezi ita hate.
Yeah. Kwa sijui kama watu wanajua ile feeling ya owning your first car. Sijui kama watu wanajua feeling. 'Cause mi nakumbukaga like one of the things nilikam nikaipark, nikaiangalia, ikanibamba jo. The next day nilikuwa nalala na look forward to kudrive hiyo gari.
Manze.
Yani before your smile itoke kwa sura yangu, 'cause at some point the smile disappears. But kuna kuwaga na hizo siku za kwanza jo unaidrive. Hata kwa traffic ume roll down window sana kuangalia mna naambia jo, Ruto anafanya kazi, unacheki.
Manze. Manze. Manze niko na ndai.
To deny someone that feeling.
Ni mbaya, ni noma. Ni noma.
Alafu nacheki wasi wako pale like when you hater, niko like Buddha, someone did not get their car, unacheki like ni
Oh, mi ucheki until you are in that person's shoe, huwezi understand.
Yeah.
Juu manze kama mimi nimeuzia watu wengi wenye ni gari zao za first, au si ubambika.
Yeah.
Alafu wanakuanga na wewe hivi like aje Kev ulisema hii nini? Hivyo hivyo, like lazima wa take through. Na kunanga kitu fulfilling kama kuona msee wako gari yake ya kwanza umemuuzia nimekuwa successful, amebambika.
Yeah.
Au say they always come back.
Na amepata logbook. Na amepata logbook akai ni jina yake.
Manze ni jina yake manze. Yaani ako confident kabisa gari ni yake.
Yeah. So and na so we unaweza nini aje like transaction ka saizi, 'cause pia you have to protect yourself as the seller.
Sure.
So nimetoka kucheki saizi mse muone hivi ametoka kufanya transaction ya 2.9 ka tumekaa hapa tu. So transaction ka you, how do you also make sure that the buyer is not a rogue buyer? Like mmemalizana clean.
So unajua kama sasa ni stories za bank transfer, lazima kuna hizo ma supporting documents nini nini, so tunakuanga lazima kuna vitu kaa hizo.
Nyi hufanya nini sasa? Yeah.
Kama ni cash pia lazima tupitie, iangaliwe, wajue do ni hakuna do yenye si safi hapo, unajua.
So wewe unaweza chukua cash hivi? 'Cause mi cash mwambiaga watu lazima tuende kwa bank. Wacha tuende kwa bank aipitishwe kwa ile trrrr.
So tunadoingi
Ndio.
Tunadoingi hivi, kama uko na cash unakaa mtu tunaenda tu kwa bank vile tu umesema lazima ipitishwe kwa ile mashini nini nini.
'Cause msee, hii ni Nairobi jo.
Mzee, hii ni town.
Msee anaweza kupatia vitu zingine, makaratasi zingine, uanze kupiga nduru.
Na ni noma, ni disaster.
No time umesign kila kitu, na kama umesign kila kitu, itabidi sasa mwanze kugo through the court process.
Manze.
Nachikio the court process ni kitu moja inaweza chukua years.
Lakini kupatana na rogue buyer, unless ni msee confident sana ama ni msee amestudy model yako, anajua wewe si msee uko na integrity, wewe ni si msee yuko keen, so wanaweza deal na wewe.
Yeah.
Unajua pia wao hizi si pia ni wajanja.
Yeah, well, wanajuaga nini. But sasa nini, your former boss majuzi aliomba for a fundraiser, alafu after the fundraiser akaishia Dubai. Alafu akiwa Dubai, amefanya a few of the interviews, and some of the interviews did not sit well with me. And the reason they did not sit well with me is I feel like before the interviews, the images, if you owe me money, I don't want to see you in Dubai having fun.
Right.
Does that make sense? Ama mimi kichwa yangu ni mbaya?
Okay, it makes sense honestly, kwa sababu unajua bado unajua si wase wote wanadealingi na issues the right way.
Yes.
Unaweza pata kitu kayo inaweza ikaprovoke msee to doing something that's shitty jili, yo bro, you're saying nini nini and you're having all this fun. Mimi na understand, unajua wase wanaweza kosa kuunderstand, but until you're in that person's shoe, manze ni noma.
Yes. Because I think one of the people wale wamekuwa kicall out KHALIF more than mimi imekuwa ni umse anaitwa nani? Anaitwa nani? Umse anaitwa Ombachi. So KHALIF alienda pakiulizwa juu Ombachi, and it was interesting to see because alienda pakisema hajui Ombachi, yes. And what stood out with me to me kwa hii story ilikuwa kuna watu wanajiita Yuvinalis Tourism. So Yuvinalis Tourism, I've not dealt with them, yes. And what I tell them is this was not a good look on them. Like sometimes ukifanya biashara, unaweza fanya biashara with the wrong people and people end up taking you.
All right.
Because if I see you seated with someone who's just conned other people and you're having fun, I'll be like, we mwenyewe pia utanicon.
Ni noma.
Una understand? Like utapata hiyo Vinalis, it's a very good company, they deliver, but I'd never, me on a personal level, because of this, I cannot trust them with my money before the service.
Ni noma. Sure.
Yes. But wacha tusikie hii part walibonga juu ya Ombachi, alafu nipatie your, yeah, wacha utanipatia your 2 cents on this.
Hata sijacheki your interview.
Na kupiga kina Ombachi, what's up?
Who's Ombachi?
Oh, there's someone in X, I don't.
I don't know. I don't know.
You don't know about Ombachi.
I don't know. I don't know any person called Ombachi. I've never heard of.
Ombachi, you are fighting Kairu. Kairu doesn't know you, bro. You better stop fighting, bro.
I don't know. I don't know. I actually don't know who you're referring to.
Don't fight someone who doesn't know you, bro.
Yeah, I don't know. I don't. Who's he?
It's one ex guy is a cook, I think. A chef.
He's a what?
It's a chef, I think.
No, you just said he's a cook.
No, it's a chef.
So this how naichukua.
Oh,
Like watu wamepoteza do yao.
bana.
Ombachi wamekuwa na shida na nani?
Na ni boys wangu.
Yes, he comes out and says, Buda, unafaa ku at least rudishia watu magari zao. You as Yuvinalis Tourism, I feel like you should stay away from that. Unajua, like I don't know, but
Oh, unajua acha bedhe, unajua pia mimi kuna wase imekuwa lazima ni wa convince mimi si associate wa my former boss anymore. Juu wase wananiambia, "You used to work for this person, how can we trust you?" So that way unajua, so hiyo inamaanisha ukijiassociate sana na mse mwenye amechafua brand, pia wewe kuna vile hiyo dirt it also gets to you at some point. So ina depend vile wewe utaweza kuinavigate. So kile mi udu, mi huwaonyesha wase, so this is what I've done, these are the people I've dealt with, and maybe nilitoka huko nini nini and I never had anything on them. So hivyo ndo niliweza kuna mse tunaletea muti, alikuwa skeptical mbaya.
Yeah, mi naweza kuwa worse.
Alikuwa skeptical.
Naweza kuwa nakudungia saa 9 usiku niko, buda uko sure?
Alikuwa skeptical. Akiniambia, "Kev, uko sure nini nini?" Nikamwambia zero pressure. Hadi unajua hadi wengine sasa inabidi tumwambie, "Nipe terms. Give me your terms and then we sit through it tuone venye tutafanya."
Oh, alafu I think, sijui kama ni wewe uliniambia, but kuna kuwaga pia na tracking number As in ikishaingia kwa ship, you can still track it from Japan.
Ikishaingia kwa hiyo yeah, ukishaingia kuna kitu unaitanga BL. Ukishaingia kwa hiyo ship, it's easier for unaweza ukatrack gari yako, I mean, hadi ifike kwa port. So about your case, of course, sidhani amjui, maybe ilikuwa tu ni shade.
Yeah, oh, of course anamjua, of course anamjua.
Anamjua.
Me, that's why unachikiata kwa hiyo story I've concentrated more on Yuvinalis, yes. And the reason why nimeconcentrate on our say ni juu I feel like the fact they are running a business that also needs people to give them money maybe before service.
Alright. Okay.
If I see the people you're associating with do not deliver when I'll be like, you understand?
Okay. Mi nakuget. Unajua wase husema a good dancer knows when to leave the stage, I think so.
Yes.
So pia mse kuna time unafaa kujua when to not to say certain things ama when to stay away ama when to shut up. Kwa sababu unaweza pata hata hiyo UV whatever, maybe unatumia hiyo clout yake tu. Si ati ni vile, si unacheki.
But sometimes also a good publicity and bad, this is bad publicity.
Okay, but publicity is not as good as people think.
Yeah.
Kwa sababu now, see, there's that publicity. How good is it right now?
Yeah.
It's not good. So if you can just keep the publicity good, I mean, just keep it good.
Okay.
Ama naweza sema hawa si maybe wanatumia tu clout yake manzi. Si ati ni clout tu wanataka.
Oh.
Juu saizi unajua wase wengi wako on his case mbaya.
Okay. So yo and I unasema una import ya client, so unasema like in 45 days maximum.
In 45 days anafaa kuwa na moti.
Na hiyo ni kila kitu ishafanywa, hiyo ni clearing.
Clear, unajua gari clearing, inspection huko Japan, shipping ishalipwa, kila kitu. Hiyo ni up to mtaani kwake yani.
Yeah. Hapa clearing kwa port chukua how long? 'Cause nakumbuka kuna watu walisema hivyo, hizi gari unajua ufikaga Kenya zinakaa kwa port for one month.
Noma.
Yeah.
Up to sema 5 days maximum.
Okay, kusikia leo natry kutengeza do.
Juu pia unajua gari yako ikikaa huko sana inaanzanga kupata kulipa demurrage. Demurrage ni hizo charges sasa za daily. Zenye gari yako ikikaa unalipa hiyo unalipa daily, unalipa hiyo space on a daily.
Oh.
Ikipitisha 30 days.
So inaonyesha KRA uharakisha kabisa ndio. Oh, okay.
Manze. But then ni unfortunate sana kuona wase wana go through Kenya wana go manze. Wengine unasikia ni gift, wengine maybe ni zawadi yake, maybe mzazi, the wife, nini nini. Kukosa msee kukosa kuwa na hiyo fulfilling na ameishi ku long for, wallahi it's ni haram.
Yes. Yeah. Alafu of course, we kamse anauza mandai, kuna hii meme moja nilicheki. I don't know kama ni meme, but ilikuwa ni message.
Hebu ni
So ni msee alikuwa ametuma, so anabonga na crush wake, ameambia crush akamwambia, "Send me a picture of your car shepo."
Amemtumia mguu yake mzee.
Mzee akatuma, yeah, akaandika Lexus, alafu dem akamwambia, "Delete my number."
Delete my number.
So gari bado ni gari.
Hey, we, gari si gari. Okay, lakini gari ni gari mzee. Hata kama ni 600 cc, convenience muhimu sana.
Yeah.
Convenience nayo ni muhimu. Lexus ni muhimu senye unataka tu kukua fit ama maybe manze gari in the near future kukuwa na moti itakuwa quite very necessary.
Yes. Yeah, for health. Alafu pia kitu moja nimekam kudiscover as I'm on my fitness journey ni hiyo Lexus itafanya tu kuwe fit. Yes, utakuwa fit but uta lose weight. Losing weight ni diet jo.
Ni diet
So msana kula salad na naingia kwa Range Rover, utapata iko slim, wewe unatembea bado ni mnono.
mbaya.
Yeah, so kuna hiyo nini, but madem jo, na ikikam to clients wa magari hapa Kenya, is the discrepancy very big, like madem wanabai na machali, ama inakwaga tu ziko close?
True. I think kuna kwanga na seasons. Kuna kwanga na seasons zenye unapata machali umebuy sana na ama mademu umebuy sana. Alafu pia unapata hadi kuna machali wamekuja kubaia mademu wao bila mademu wao kujua.
Oh. Yeah.
So hiyo inakuanga 50-50, huwezi jua sana. Na pia kuna seasons kama saizi tunaenda Feb, utapata wasi wenye wananunua magari sana Valentines ni majamaa kuliko mademu wanabaia mademu wao.
Yeah, watu wanapatiana, yeah, watu wanapatiana magari kama Valentines.
Buda.
Damn.
Manze, wasi wana live the life. Wasi
Kwa sisi si bado tunapatiana Lexus, lakini ile Lexus ya katikati ile.
yeah.
Wow.
Jo.
Damn, hiyo inaonyesha watu wana nini poa hapa nje.
Wase wanang'eng'ana. Sasa ukienda kudisappoint msee ameng'eng'ana hiyo design bado haidai.
Yeah. Alafu nini, kuna ndai zile zilikuwa in quotes affordable back in the days, but saizi haziko that affordable. Vitz saizi, Vitz nikipata Vitz, the latest ile Kenya inachukua ni ya 20 what?
Saizi in 2018.
The oldest ni 2018.
2018,
So hiyo 2018 Vitz ni ngapi saizi?
Unaweza ukapata na up to 1.4.
Ooh, damn.
But then hiyo ni after utapata locally, maybe ma dealers wameweka ma commissions zao nini nini, but kwao ni kuimport, unaweza import na up to 1 point tuseme 3 ama 1 million, it depends.
'Cause that's another thing nataka kuuliza, profit margin za mandai wagaje?
Ina depend na moti juu unaona kama Vitz au msee mwenye ameweka kama punch 500K kwa gari kama Vitz as the margin, huyu ni msee ako na ulafi mob.
Yes.
Lakini sasa msee kama msee amebuy G63, kumwekea hiyo punch hata umemfanyia favor juu hadi insurance yenyewe comprehensive it's not that amount, iko juu.
Yes.
So ina depend sana sana.
Oh.
That's why tunasema wase ndo trust irudi kwa hii industry, lazima tufanye to solve your solution through wase maybe kulipa directly huko nini nini, and then wanatucharge tu commission. Juu tukicharge hiyo 3% unaweza utakuwa umesave more than up to 500 Gs, by the way.
Yes. Yeah, kuna hiyo nini. So okay, kitu kama nini, so Vitz gari ya 1.4, mtu anatengeza profit ya tuseme maximum ni 200, eh?
200 wanchwani.
Yes, so 200, hiyo ni kitu kama 14%, let's say 200 over 1.4, azizi si 14, 200 over 1.4 hiyo ni, yes, itakuwa around 14%, unaweza baki umeicheck.
Acha tucheki.
So then tuangalie, but mostly probability ya kutengeza so ndio haya, sindio? Alafu tuende kwa gari ya kitu kama 3.5.
Kitu ya 3.5 unapataga kitu kama sema so sita punch hivi. Sasa hivyo.
Okay, so at least hizo saa zinaanza kuincrease.
No, that will make sense.
That means that umse wa 3.5, sindio, kama hataki kupatia na hii punch, anaweza import gari yenyewe, let's say now 3 million, alafu hii 3 mics apatiane commission ya 3%, which is 90K.
And three mics.
So bado atakuwa amesave over 410.
Atakuwa amesave do mob sana.
Yeah, okay, wasa wanafaa kunini, okay, watu wanafaa kuni.
Hiyo ni model itakam itasave the market juu ni noma huku nje, ni kunoma sana.
Yeah, but the easiest kubuy kwa now car dealership, yes, ni na kwa car dealership inafaa kuwa jina yao kwa logbook ama inafaa kuwa pia jina ya bank?
Sasa unajua kuna kitu inaitangwa selling on behalf. Unapataga kuna wase wenye hu import mandai kuuza as a side hustle.
Yes.
So now that's where an agreement ya authority to sell comes in. Lazima provide your, now this logbook does not have your company's name, it has someone else's name.
Yeah.
Can we see an agreement ama an authority to sell from this person? So now that's when now I will advise, now you can proceed. Once it's there and everything is in order, unaweza uka proceed to making the payment. Also, if possible, kama ni wase wa decent, ongea na mwenye gari, mwambie, let them akuexplainia why you're selling the car, what you need to know about the car, ndo ukuwe confident bado, unajua. Saizi kenye tunataka kusell more ni confidence na trust, si gari tu, si product.
Yeah. Alafu kucheck gari kama ishakuwa involved in accidents, mtu duaje?
So hapo hivyo ndo mameko come in. Wanaweka ile diagnostic, ile mashini, wanakuangalilia kama kuna errors zozote. Alafu kuna zile zenye kuangalia na macho tu, kama nose cut kama imegongwa, unaweza ona pale kwenye inashikanishangwa pale juu ya roof, kuna vile unaweza jua kama milango iko na some spaces, some weird weird spaces, unaweza jua kama kwa mataa, kwa hizo headlights kuna some spaces, you will know. Alafu pia paint work kama haijafanywa fiti, you will also know.
Okay. Oh, alafu nini, mi unajua siku hizi nimeangalia sana kudrive, eh? LED lights siku hizi ni standard ama?
LED lights saizi ni kama ni standard kwa hizi new models ni standard, I think.
Na ziko how expensive?
Gari kama, wacha tutumie gari kama Vitz, saizi ka Vitz unaweza pata up to 70 Gs.
Tuanze na Vitz tu bado, tuanzange hapo chini.
I saw a post, I think 70K.
Na hizo hakuna kubuy bulb peke yake?
Yeah. Hizo I think for such cars you would.
Si ndio?
But gari kama tuseme
Saa bulb ni za ikiwa LED.
Z.
So ndio itakaikuwa LED lazima ikuja the whole thing.
Lakini sasa utachange taa yenyewe. Unaona, lakini sasa kuna zile gari zenye ukiguza taa moja una change za gari yote. Sasa hizo ni zile za kina Range.
Hata ile GLE ile.
Hata hiyo manzi ukiguza taa moja mzee.
Damn. Na pale sita moja ni at least so above.
120.
Damn. Yeah. Ukiguza moja lazima uche.
Usicheze we mzee.
Kwa nini?
Sasa unajua maybe hizo wali improve quality nini nini, hizo materials zenye zimetumika kujenga hizo mataa.
Oh, damn. Okay.
Alafu pia zikuwa fiti. Unajua visibility ni kitu ya maana. Kama ume drive usiku usiku, hata kama ni mnoma aje, kama gari yako haina lights fiti, uta struggle mbaya.
Yeah, 'cause one of the things ile mwaga nasema siwezi drive usiku, but with LED lights mufil nikaa naeza, sindio?
Mbaya.
Si they are much brighter, sindio?
Mbaya, Kabisa.
Lakini sasa wajinga wa Kenya vile supendaga kuweka nini naitwa kuweka full lights, watu wachomani macho
Wase uchomana, that's why unaona mtu anaweza kusignal unanichoma, akupunguzia. Asipo kudimia unamwekea pia full light mchomani.
Yeah, mchomani. Okay, patana ni nini? Oh, okay. Alafu sasa nyi mkifanya kitu kama hii service ya kusaidia msee kuimport kutoka Japan, so nyi pia ndio mnatuma msee coast kumchukulia ndaye ama?
Tuna handle kila kitu hadi logistics, kila kitu.
Yeah, inakuja mpaka kwa mlango. Okay. Alafu so tuko tunabonga juu ya budget. So Vitz tunabonga juu ya kama ni an 8 year 2018.
2018 model.
Yes. Alafu so kuna a lot of technologies zile nilikuwa nawatch kwa Top Gear, zile zilikuwa zinaanza kuwa very common, si ndio? Like ni standard kwa ndae zile zinakuja saizi, tushafika hapo, zile kama ndae zina sense, zile si lazima ikuwe ati.
Oh, zinaitwanga hizo malane departure.
Yes.
Vitu kama hizo saizi ni standard kwa magari mob. Juu ya safety na pia kureduce ma accidents ni nini.
Okay.
But hazikuanga okay, it's not advisable zitegemee sana.
Kenya najua si advisable, but bado ziko, sindio? Kwa hizi mandae, 'cause kulikuwa na ingine, another ingine ilikuwa gani hiyo ya gari kuchapa brakes automatically.
Ziko. Zile emergency braking, hiyo ni safety feature. Ile yenye ukiweza hata kugonga msee gari, unaona kama ile GLE ni ngumu sana nigonge msee juu hiyo jibrake.
Yeah.
Ama nikienda kugonga gari ingine kwa jam inajibrake alafu mshipi inakutighten.
Yeah. Oh, na sasa vitu kaa hizo akina Vitz, kuna zile ziko na hizo like kusense.
Hizo maybe kusense tu, lakini emergency braking ya Vitz sidhani ni very efficient. Ama hata iko sidhani.
But iko ni gari gani like affordable shapata iko na emergency brake?
Ya Vitz.
'Cause nakumbuka tukiwatch documentaries like 2015 na zilikuwaga hizo vitu zilikuwa zishaanza kuwa common.
Kuna na Volvos. Volvos zikuwaga fiti. Volvo pia Peugeot zikuwa na hizo masensors zao zikuwanga fiti sana. Kwanza Volvo zikuwanga best of the best. You know, among the safest cars we have in the world.
Yeah. I think Volvo inasemekanaga wanakuwaga.
Hiyo hadi kuna mjamaa fulani blind alidrive anaitangwa Julius Julio. Alidrivingi Volvo fulani V40. Ni kipofu. Msee wa mandae mbaya.
Oh, okay.
Mjamaa mpoa.
Yeah. Na need kucheki hiyo jo, ni cheki. 'Cause Volvo najuaga ati principle yao inakuwaga safety first.
Safety first, yeah.
So inamaanisha they'll compromise on anything but not safety.
But not safety.
Hata inasemekanaga suvaga safety belts juu ya Volvo. Ushaisikiaga hivyo?
Volvo ndo walikuwa wa kwanza kuintroduce seat belts.
Yes, hizo seat belts. Alafu they didn't even, inaitangwa nini? They didn't patent it. Walisema hii ni for everyone. Kitambo sasa walikuwa na fly na window.
Sure.
'Cause, oh, tup, ti, tup, ti.
Mbaya. Hizo safety features by the way zimekam kusaidia sana. Sana sana.
So ni gari gani affordable ile ushaipata, ile ilikuwa na safety features ukashtuka like, damn, I didn't expect this in this car, ama hujaiangukia kitu kaa hiyo?
Kuna kitu kama Peugeot, kuna ka Peugeot 208 hapo. Kuna hizo Peugeot 208, kuna Volvos S60 hizo.
Yeah. Na ikikam to Toyota, hizi ma Toyota za saizi akina nini, akina okay.
Matoyota, Harrier. Harrier hizo wako set.
Yeah.
Hizo maharrier hizo wako sawa.
Na Nissan?
Nissan pia si mbaya, wako na hizo features but sija interact na Nissan sana apparently. Zenye nimeinteract nazo ni to note.
Okay.
Na sidhani hatuna zenye nimedeal nazo, sijaona kama ziko nayo.
Nda ingine pia imekamika kwa common Kenya kabisa ni ma Mazda. So kitu kama Mazda 65.
Actually, Mazda 65 is among my most selling units.
Yes, hiyo najuaga.
Wase wanazibuy sana. Kwanza madem.
Wanazibuy sana. Ni juu ni gari iko na class, iko na features fiti, ina look fiti. Kuna consumption pia si mbaya, kwanza hizi za diesel.
Yes.
Maintenance iko fiti. Literally wanapatia Toyota a run for their money.
Okay. Na hizo ziko na hizo safety features ama zi?
Hizo Mazda. Ah, hizo ziko nayo. Ziko nayo, yeah.
Okay, because musemaga the more technology in advance, the more ka mi ningekuwa CS wa transport hapa Kenya, for example, one of the things ninge insist on ni every Nissan ile inaimportiwa saizi lazima iimportiwe ikiwa na hizo safety features za switch lanes, kuzajuaga vile so sinakwambia sana za insist zina do your inspection ndio waache hii ujinga unachikigula uingia, 'cause unajua wase wengi waliodedi kwa barabara udedi juu ya public transport, unajua hivyo?
Ziko, si ati hazina.
Like public transport plays such a huge role kwa accidents, 'cause wase wengi wale wana drive hizi ma3 hawajaliki, wanatry
True. Oh, Nissan Mark 3. Oh.
ku make do, sindio? Washinda wakiswitch hizi mabasi.
Manze, manze.
So musemaga hizo mabasi na nini inafaa kuwa ziko na hizo features za huu msee anajua there are things he can't do.
Sure. Hiyo venye wanaweza wakadu sasa, unless sijui hiyo maybe ma sanctions ama kwa sababu hiyo shit imekuwa too much. Ama unaona zikitengenezwa, unaona ziko na mabati mingi na chuma mingi than ziko safe. Ama wase wanatafuta more space, more seats, no, literally ni more profit.
Yes.
The more the seats, the more they go up. So hiyo wanafaa wajue vile wata either wase kukuwe na restrictions deadly na mafines, ama hizi basi electric I think ziko sawa hizo.
Yeah. Yeah.
Tuingie tu hivyo tu juu manze hawa wase ni unruly sana.
Yeah, unajua kitu waga funny na society kama Kenya ni watu wajuagi sometimes you have to make the hard decisions. Everyone wakisemaga like gava inafaa kuwa ina control transport, unasikiaga kila mtu anasema, "Ah, what's going to happen to the matatu industry?" Technology is so unforgiving that hatufai kuwa tuna worry juu ya what will happen to. Inafaa kuanga I think the principle inakuwaga ni adapt or die.
Adapt or die.
So we have to think of a way ya kumass transport watu. So the best way would be your like train, hii train wachikizi mablunder tulimake, like hii train ya Mombasa haifai kuwa hivo ile inakuwaga sijui ni once, inakuwa ni twice a day.
Hiyo SGR.
Inafaa kuwa at least four times a day, nacheki? So hiyo ikikuwa four times a day, alafu zikuwe modern trains, alafu ikuwe hivo pia Kisumu four times a day na ina stop Nakuru na nini, before ujue you've opened up the whole country.
Unajua I think ukilipa hizo duty za moti kuna kuanga na percentage inaendanga kwa railway levy.
Oh, yeah.
So hizo ni vitu zinafaa kuwa ziko.
Yes.
Unacheki? But sasa kuna ile tumenormalize corruption ile to the extent hadi wase they no longer care. You take what you want to take.
Yeah.
Hizo ni vitu zinafaa kuwa ziko in place kwa sababu zikikuwa kitu ingine ita reduce ni vitu kama traffic. Unaona jita solve issue ya traffic. Unajua sasa saizi majamaa wanakimbizana kwa stage. Alafu hizo accidents mostly unapatanga zime happen watu wakikimbizana kwenda kuchukua wateja kwa stage.
Yeah.
So wanakuwa unruly, wana overlap. Unapata msee manze amegwaria mtu gari na ni gari mpya. Unajua hiyo kitu venye ni hurtful manze. Kama ka kitu kanatoshana hivi kakugwaria hivi gari una feeling hivyo.
Eh, jo. Eh, mtu sikiaga uchungu, alafu najua onaki unachikia ametoka kwa gari anakwambia hakuna hata kitu haionekani. Kwa like mi naweza iona jo.
Hao wase gava inafaa kujua vile itadili na wao. Ni wase si it's not like hatutaki watoke nje ya biz.
Yeah.
Wanaweza waka stay in the biz lakini wajue wafanye shit venye inafaa kufanywa.
Yeah. Kunafaa kuwa na nini hivo.
Manze.
Yeah, 'cause wasengine pia waga wild ni wase wa miraa, nachekigi, and they cause all these deaths. Ukasa talking of that jo, ulicheki kuna accidents juu happen wapi, ndai ikachomwa?
Juzi manze nilicheki ililima msee, ilikuwa pickup ile ya miraa.
Ilikuwa ni ki Land Rover ama zi wache hiyo miraa. I think ilikuwa jana kuna Land Rover imechomwa jo.
Wapi? Ay, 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 sijaicheki.
Yes. Ayo kitu kwa nini siku nini jo?
Niliona tu ya miraa kulikuwa na accident mbili in the last is it 2 weeks.
Yeah.
Kuna ya Probox na ingine ya pickup ya Hilux ilichomwa. Maybe mse.
Pia kulikuwa na Land Rover, I think ilikuwa ni jana, ilikuwa nini, ilikuwa hapa Kenya. Yes, I think ilikuwa hizo maside za, ilikuwa maside za nini hicho.
Wa place gani? Land Rover gani kwanza unajua?
That's what I don't know, 'cause ilikuwa imewaka, sasa sikuweza kujua nini, but kuna gari ilikuwa set on fire apparently, iligonga wase wawili nikawadedisha.
Ama ni ya gavazi?
So akajam 'cause mse alikuwa na overspeed.
I think ili happen nini. So of course hiyo inakuwaga pia the other risk, cause another thing ile mi sijafanya, funnily enough, nilikam kudiscover majuzi, ni mi sija drive in the era of boda bodas.
Ah, wacha. Kwani wewe ni mzae aje buda?
Like ile kitu ina happen ni kuanzia niuze ndai, 'cause I think niliuza ndai yangu 2018, bodas kwa mob hivo, najua hivo, bodas kwa mob in 2018.
Azikuwa mobi wewe.
So after niuze hiyo ndai, sija nimekuwa tu mse wa cabs na vitu kama hizo. All of a sudden siku hizi naonaga tunaweza kuwa tuna drive hivi, nimetulia, niko kwa ndai na chikitu mse amepia vu, msengine vu. Sahii si lazima mkwe more careful, eh? 'Cause unajuaga the unwritten rule ni mse wa gari akigonga na mse wa nduthi, mse wa gari ni amemake mistakes, eh?
Kabisa. Manze, na wasi wa nduthi ndo huko kwa blanda mostly.
Yeah, wanatokeaga pale kwa wingi. Kuna mse alichomewa gari jo, na hiyo waga I don't think that's covered by insurance, is it?
It's not. Alafu pia bado I don't think it's the right way, kwa sababu msee akishagongwa ashagongwa, bro.
Yeah.
So if you can like come up with a better way of handling things, but then unapatanga ni hao wase wako idle, manze.
Yeah.
Msee amekuja amewasha gari, hata ajui part of the story, maybe ndo alikuwa in the wrong. Unaona kama mimi pia, mimi my dad alikuwa involved in an accident, aligongwa na gari, lakini unaona solution ni kuwa ati kuchoma gari ya mwenyewe nini nini.
Yeah.
You have to like we took the legal way, unajua.
Oh, hiyo ilikuwa when?
Ilikuwa last year, mid last year. Alikuwa amechill mahali, gari kakuja ka imemchota.
Yeah, ile like ili lose control. Oh, aliumia vibaya.
Aliumia but saizi ako best.
Yeah. Oh, so ilibidi go through physio.
Hizo alikuwa bedridden for a minute.
Okay, na nini ikaenda paje? Insurance walipay nani? How was the process, hosi?
So hiyo process actually ni kama they are still pushing it, bado wana hajalipwa apparently. But lawyer wake I think ana handle.
Oh, okay. Damn, 'cause hiyo ndio kitu ingine pia ile waga like life waga so random.
Sana manze.
Na I think one of the things tuonyeshaga vile life, yani life waga random ni mandai. 'Cause nakumbuka nikicheki ingine ile sijaisahau hii image, ilikuwa ni ili happen majuu, one of those western countries.
Alright.
Ni mother, I think ni mother na daughter wake wana cross barabara, then kuna ndai ina lose to control, inakaa imewapita papa, imewachota tu hivo.
Manze, unaona kitu kama the biggest issue inakuanga simu, drunkenness, ama kama tuseme maybe uko na mtu hapo below unapiga story, ukimwangalia unafaa kufocus, unajua, kwa sababu a second of looking aside will cost much.
Yeah, kwa barabara.
A second hivi, msee akiangalia tu hivi kando na one second is enough to cause accident.
Yes. Yeah, kukos, yes.
So hiyo ndo inakuwaga distractions sana sana.
Yeah, alafu 'cause nacheki kuna kunganase kama hao, msana drive hivi anaongea na msee iko nyuma.
Manze, ulicheki hiyo?
We bonga tu. Hata mwangalie through ile mirror, unaweza rushia ka glance pale like, "Hey, buda, okay," alafu rudi like kuwa uko rada hivo. But mufil nikawa kuna time su sahau ingine nicho.
Na alafu na pia ignorance tu. Sometimes unapataga msee ni muignorant, maybe mahali pile hafai kuovertake hapo na overtake. Alafu unajua kitu nitangwa sijui ni show off ama soothing the ego, inakwanga imecost wase wengi sana.
Yeah. Kiaje hivo?
Juu unapataga sema sasa kai barabara Nakuru LD inakuwaga na accident mob. Unapata msee uko na gari yenye si it's not a performance car, but you want to overtake as many as five cars at once, unaona?
Yes.
So yo, na unajua barabara venye ni unruly, hizo matrucks, those guys are like wamechoka, msee ametoka maybe coast anaenda sijui wapi, they've not rested. So wale wasee wanakwanga, we just want to get to where we are going. Hawatakangi hawaangaliangi mambo na makando kando. Unapata maybe akisema ni kuangalia kando, it's too late, asha kulima ama amesha kuingia vibaya.
Yeah, 'cause I think ni inakuwaga ni nini, hiyo kuna hii kitu moja I think nishabongaga juu yake kwa podcast. Musemaga wase wengi wakiwatch hizi ma car shows alafu wasikie 0 to 60, hawajuagi hii 0 to 60 it matters a lot ikikame to overtaking, 'cause mostly ukiovertake nakwaga umekuja nimekukaribia, alafu ntatrai kutoa kichwa nje nione kama kuko clear, sindio?
Sana manze.
Nione si clear, ni baki hapa, then tunaenda na narudi tena, naangalia, narudi.
Sure.
So inamaanisha my 0 to 60 ni very important, 'cause ikikuwa gari yangu inachukua time, zzzz, naweza assume Nitakuwa nimemalizana na hii truck, 'cause kama hizo matrela ni refu, kabla umalize hiyo trailer, kaa gari yako si mzuri na afu upate kuna msee yuko na gari mzuri anakuja hivi,
Sana. Ni refu, bro. Mtawaiana mbaya.
yeah. So unaenda up umecause damage ya hivo, like you're overestimating your car.
Sure.
Alafu I think pia si overload magari sana, ama?
Sisi.
Yeah.
Aje.
Kuoverload as in kitu kama Probox haiko designed kubeba hizo vitu zote. Natikile inabebaga mpaka matires
Oh, hiyo ni kwanza, hiyo ni kesi kwanza, hizi ma PSV zenye zi offload mbaya, hiyo ni kesi noma sana. Jili in the event maybe you need to like navigate kumianda or something, kama uko overloaded, hiyo SC inaitangwa center of gravity yako itakuwa iko so kupata accident inakuwa ni easier.
Yes. Yeah. Yes, iko messed up. Yes, 'cause kama uko overloaded, kuna two things zile zina happen. Number one, of course, vile umesema, center of gravity iko messed up, but apart from that, acceleration. Hawezi accelerate the same. That's unachekiki kwa hizi ma nini, hizi sijui kama ulikuwa na watch, ushawatch movie inaitwa Ferrari?
Sure. Mi si fan wa mamovie say.
Yeah, wanid kuwatch kuzoni mfano wa Mandai. So ni basically juu ya Ferrari, vile alikuwa na anatry kutengeza gari, and at one point kuna hiyo angalianga one of his drivers zake amwambia, "You are fat."
Alright.
Achikiini kwenda like kila so juage ni mse kama Lewis Hamilton, weight yake ina matter, weight yake ina determine kama atashinda Verstappen ama z.
Sana sana. Juu unajua pia weight kwa moti bado inamatter sana.
Yes.
Kuna race huwezi ukashinda ukiwa hata ukiwa na gari iko na performance aje. If you have a car that is less by say 3 seconds better than you, uzito inaweza fanya hii gari kuoshe.
Yes, unapata wase wawili, same exact car.
Ah.
Wacha tuendeta gari kubwa, Land Rover ni whatever, Range Rover Discovery, same exact car, mse mnono na mse si mnono waamue kuaccelerate, utapata jia ile weight difference aka mse kanini ita zzz.
Ile
So natuchukuagi hiyo seriously. Unapataga wase vitu kaa kina Probox imejazwa magunia, alafu wase wako hapo.
Ni kama huku hivyo wase huamini hizo maprobox tu, hizo ni punda za mandai. Probox huchapishwa shughuli hata kuliko pickup, manze.
Yeah.
And apparently ziko na life long.
I think pole, ziko na lifelong juu ni mzigo tu, si ati gari.
Ni mzigo tu.
Unajua hata hapa Kenya tumepatiwa gari jina mbaya mpaka ukuwe like hii Valentines wame unaenda kupick up dem na Probox, anaweza jam na wewe.
Anaweza hadi kuchorea tu.
Yeah, jo kwanza katoke kakiwa like akajapimpiwa kitu yote, katokea tu kakiwa hivo, alafu ni kachafu, katoke kaki, yeah, akatokea bila nini, bila makeup.
Alafu ni kachafu. Mdema atakudharau. Atakudharau vile tu wewe unaweza mdharau ukimwona bila makeup.
Yeah. So inakuwaga ni Probox, alafu ile Succeed tofauti wagani?
Hakunanga tofauti. Chassis I think zikuwaga ni same. So ni jina tu ndo zikuwaga different. Chassis ni same. But Succeed zikuwanga rare. Zikuwa rare.
So the same thing na Voxy na Noah ama
Ni the same thing tu. Ni kama tusema Lexus na Harrier.
Harrier.
So unacheki ni kitu same tu.
Yeah. But Lexus na Harrier sinasikiaga ni juu ili story ilianza States, sindio? Si States ndio like hizi ma vitu kaa hizi tunaziita Land Cruiser, si in US hizo ni ma LX 570, sindio?
Aha. Milex 570. Siku hizo ndo pia ziko huku bado kwa hii market yetu, sorry.
Yeah. 'Cause I think ilikuwa ni nini nilisikia ni kama huko I think Toyota na Lexus waga kuna nini fulani waliingia deal.
Ni well, actually Muskia, I've never done a research on it, but Muskia, it's the same company too competing against itself.
Yes. Yeah, so ukitaka jina Lexus unapata, ukitaka Toyota unaget.
But proceeds zinaenda kwa the same pocket maybe.
Yeah. 'Cause pia imeniremind kuna ndai fulani nilicheki jo, I think inaitwa Supra. Nilicheki mse fulani kwa social media alikuwa na nini, Supra versus nini, yeah, ilikuwa ni Supra jo, Supra versus ilikuwa ni what, hii gari inaenda jo, hii Supra jo, ilikuwa Supra versus I think so some Porsche.
Supra.
Hii gari jo inaenda jo hii kusi.
Ah, hii ni Supra ama? Hii ni
Yes, ni kaa supercar,
Supra na manzee nayo. I think it's among the best cars in the world.
ni supercar ya Toyota, sindio?
Na ni ndege mbaya.
Yeah. Alafu hivi ni remind majuzi kulikuwa na the debate ya fuel, ile ilianzishwa na ule boy anaitwa Tanuki.
Ah,
So fuel na shida za gari hapa Kenya, kuna correlation?
Fuel unajua kama kenye alipost was true, Tunaona vile tuko messed up na vile gari zenye ziko huku hivi Kenya zinatumika hazina a long a life compared to gari zenye zimetumika maybe huko nje, una get?
Yes. Yes.
Nijua vitu kama hizo zikiwa compromised, unajua bado una compromise mechanical health ya moti. Huyu msee atashindanga kwa garage, na the moment msee ameanza kuingiingia kwa garage, anachanga tu kuchunga gari yake.
Yeah.
Kuna vile tu unakwanga demoralized ukishinda kwa garage every time.
Yeah.
So it boils down to vitu kama hizo fuel. Juu unajua pia hizi gari manze ziko quite complex.
I think hiyo ni kitu moja ile wasosahawigi, like muchekaga sana cause hata nishapatiaga say hizi story kwa podcast nikisema vile ukienda ocha msee akishindwa kusoma, like unasikiaga, "Ah, huyu sasa itabidi aende Nairobi akuwe makanika. Ende ukuwe makanika." So hii kazi ya mechanics waga tumesahau us wana deal with like zinaitwangwa nini, like these are engineering masterpieces, najua like ndae ni engineering masterpiece.
Sure.
Wewe kama msee who can barely do anything, unafaaje kuhandle ndae?
Unacheki more of apparently vitu kama hizo mechanical whatevers ni vitu zenye msi anaweza akalearn.
Yes.
Juu kuna wase wana repair mamoti, they've not been to any class, but wase wamekuwa in the class for a minute, wana seek advice from them.
Yes. Industry.
So inakwanga more of a skill, it's a skill.
Yeah. Yes, it's a skill.
It's more of a skill than it is a paper sheet ama.
It's a skill. Okay, which I understand your argument, but the counter argument would be hii kitu imeundwa na engineers, so I think it should also be maintained by engineers.
Sure.
There needs to be a certain level of engineering.
Exactly. True.
Just cause uli drop out class 8 alafu uko pale na kuletea gari ya 2024, alafu unaanza kuniambia vile, "Ah, hii unajua si chuma, unajua ile ingine ya 2001 hiyo ilikuwa chuma," we kwenda huko like.
Oh, Unacheki kama kuna mamoti, okay, kuna mamoti lazima zishughulikiwe na technicians, especially hizi magerman. Hizo mi recommendia wase wenye ninajua wako reliable.
Yes. Yeah.
But sasa tuseme kitu kama, for instance, kitu kama ka Probox hivi. Unaona kuna kitu inaweza ika go wrong kwa Probox hivi, lakini anyone will fix it for you as long as asha interact na gari ka hizo.
Yeah.
Alafu the good thing with those guys is kama ni gari wameona na ni gari wameshindwa kabisa, the honest ones will tell you, "Hey, hii ni noma, pelekea place fulani, pelekea." Wao wanaweza wakakurecommend.
Yeah.
Pia wao wanajuanga what to deal with and what not to deal with. Juu manze karibu gari ya msee nimekuletea ikiwa na noma kiasi, alafu narudishia ikiwa na noma bigi venye kuliko venye ilikuwa. Hapo unapatanga wasee wameanza kushikana mashati ama ni ma court case.
Okay. And kuna nini tena, kuna afu kuna boy fulani hapa Kenya pia ile ufanyaga yo boost hizi ma engine za kitambo, na sijui kama unajua boy anakuwaga anaitwa nani jo?
Nigga. Ako Kenya bado?
Yeah, yuko Kenya. Kile ufanya ni anachangeigi like hizo like old school engines anazichange, yeah, zinakuwa kuna kitu fulani anatumia ndogo.
Oh, kuziswap.
I don't remember vile mushi na nikisahau jina yake. Iko hizo ma area za WhatsApp, I think iko based in Thika ama nini jo. Eh, waga na drive.
Unajua saizi ni wase wengi wanafanya hivyo.
Yeah.
Saizi ni wase wengi wanafanya hizo kuswap ma engine. Pata kama umepata project kama unapeleka hivi, kuna wase kama msanii tangu Alex Mwanzo wanaweza wakaku advice on search.
Yeah.
Wanaanga wakiziongelea sana Twitter.
Ho, kuzule siwezi sema ni kuswap engine. Kila anafanya ni hizi magari za kitambo za carburetor and what and what, he's come up with his own technology.
Kutune.
So yo utoaga hiyo nini yote, alafu anaeka anaireplace, and it's much more efficient.
Ni kama ku upgrade hivi ama.
Yes, it's much more efficient and whatever.
Naweza penda kumjua. Anaitwa?
Mse anaitwa nani jo?
Umesema ako Thika?
I think yuko Zig. Yeah, I think ni umse African Genius make old engines outdo nini a young electrical engineer by replacing the carburetor with a fuel injection. New boy jo. I think new boy. Waga ana change saa nyinyi unaweza understand mi sikuwagi a car person. Mi nasemaga kitu moja, one of the reasons why hata nimeweza kusurvive hii miaka yote saizi, I think this is my seventh year bila gari, ni I don't go hunting. Najua mi ngono ndio nafanya nafurahia gari, but mi si ati msee nitakuwa nimechill kwa keja alafu niseme tu, "You know what, nimiss kudrive." Yes, of course siku za kwanza nilikuwa na enjoy sana kunini, but mi sikuagi huyo. So kitu kwa inafanya natafuta nini, that's why sikuwa na understand kile uboy hufanya, but kuna uboy.
Huyu Hii ni kazi safi.
Yeah, you change sijui hiyo carburetor, sijui to what. Sasa zina perform, zina outperform hiyo nini.
Ah, nice.
So wase
Hebu nitaenda naweza penda hadi kummeet. Nitaenda kuicheck.
hata nilikuwa nimefikiria sana kumtafuta.
Juu nacheki pia anakula views safi. Anakula views. Juu hii ni kitu different sana from what people are doing. Pia kuna boys fulani tangu Potent Dynamic aitwa Ken, au deal na Mazdas. Pia yeye ana save wase videadly.
Yeah. Yeah, kwa sisi manini za kitambo uboy anafanya zinafufuka.
Amenibamba. Nimeona anaitwa tech guy.
Yeah. Yes. Sijui kama hii ni nini yake, but sijui kama site ni yake, but kile najua ni hizi mandai mzee mzee waga like he's the guy. Unacheki ka hiyo Benz vile ni mzee, waga he's the guy, so anaichange zinakuwa much, much more efficient, much more whatever.
Ah.
So unacheki circuit board. Yeah, I don't know, but
Kuna wase around wanaweza fanya vitu crazy.
yeah, kuna watu wengi wanaweza do vitu crazy kusa. Pia kuna hii story pia ilikuwa ni Burkina Faso has unveiled its first locally assembled electric car. Brand name ni kama inaitwa Itaoua.
Itaua, wameandika itaua.
Inaitwa hivyo. Yeah, it's 100% electric, solar powered and can go 330 kilometers after only 30 minutes of charging. The production plant is located in Ouaga 2000, a district in Burkina Faso. The launch of Itaoua's electric car is expected to impact Burkina Faso's economy profoundly and generate thousands of jobs. Ilikuwa kwa DW Africa.
Damn.
Unacheki?
Africans by the way wanaweza wakafanya vitu safi wakipata kama unacheki sasa hapa ni Burkina Faso, umse usikuwe surprised akikuwa maybe supported na their government kulingana na current political environment za huko.
Yeah. Yes.
Juu mse ni kama he's willing to work, he's really working actually. But vitu kaa hizi, honestly, it's not like you'll get this is not the first case, but this is the most successful one. Unapata ziukua but hazikuangi, hatutakangi kuoneshwa yani. Alafu sisi na sisi tunakwanga tumerely on aid sana to the extent we don't believe in our own whatevers potential.
Yeah. Oh, sasa tuna rely on aid, that's why mzungu that's why
Ai manze, anaweza kwambia hiyo gari ni mbaya nini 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 nini, and an African would like, that's it.
Yeah. Kwa nataka kuambia tuna rely on aid, that's why mzungu alitupatia AIDS. Haja mwambia gatu mzungu ndiye alitupatia AIDS. Je, kwa nini?
Si mi husikia zilitoka kwa monkey ama
Azi, mzungu ndo alitupatia hiyo kitu. Mzungu ako na watu watupendagi jo.
ah.
Like hata saizi kumekuwa na hiyo debate juu ya Elon Musk. Sijui kama umekuwa ukicheki mapost.
Nimecheki wase wamemkula vita mbaya.
Yeah, 'cause unacheki vile kuna vitu zile anaandika unashindwa na huyu budajo. Ati anaandika vile ati white people sijui wanadedishwa South Africa.
Lakini huyu buda manze,
Like buda, hakuna mtu anadedishwa huko.
huyu buda kwani ni powerful aje? But being the richest man in the world, I think. Ama huyu msee ni mrich, ni powerful mbaya.
Yeah.
Hadi wase wanateta.
But yani powerful design ingine imekam kunionyesha kitu moja. Hii ni kitu moja nishaisikiaga. Kuna huu buda huitwa nani? Huitwa nani jo? Dr. Umar. Unajuaga Dr. Umar?
Aha.
Msee fulani wa States waga yujitaga like African, but msee wa States. Yoshindaga akisema ati ukipatia most white people the choice between their whiteness na do, watachagua whiteness, 'cause unajuaga whiteness ina guarantee do.
Sure.
Nikiangalia Elon Musk naangalia hivi, huu msee, most people walionunuaga hizo gari zake ni wanaitwa ni maliberals, sindio? 'Cause naitwa nini, most Republicans wanakuaga climate change deniers, I believe kuna global warming, I believe so, I believe that gari. So nachiki vile nani ameingia, Trump ameingia, amesema hakuna hata stori za minimum consumption. Unajua kitambo ilikuwaga haizikuwa ni maximum consumption. Vile Obama aliingia alipatiana time, akasema by this time lazima gari zikuwe zikiconsume at least this per gallon, nacheki, and at most this per gallon.
Ah,
Ikabidi wasoa change, wakapatia na akina Elon Musk incentives za electric cars.
All right.
Umse ameamua hiyo market yote iende, but apush the white race. Kwa sasa nimechikia ameanzisha hizo stori za South Africa tunadedishana, walami wanatargetiwa.
Na simuski huyu msee ni wa SA ama?
Yeah, ni msewa SA. Yeah, kuna vitu zingine amekuwa akipost lately jo, acha nitafute hizi vitu zake jo. Kuna vitu amekuwa akipost mpaka unashindwa na yeye jo, especially kikam to hizi stori za race.
Ah.
Yeah, 'cause sasa kulikuwa na hiyo like white people are getting, kuna ni genocide ya walami South Africa.
Lakini mi hufikiria ni opposite ama?
Kiaje?
The opposite is almost true.
Ama whites wana mistreat, our white South Africans wana mistreat black South Africans.
Yes, bado ndio wako, yeah, hao ndio wako in control.
So it's always been like that.
Yeah, bado wako in control, but ufala vile nimesema, akipatiwa choice ya ngozi yake na do, anachagua ngozi, 'cause ngozi inakuja na do.
Atachagua ngozi.
Alafu sasa kitu agafani ni Afrika uteteaga umsee, like kuna a very, kabla anze kuattack South Africa, ungeambia wase wengi like umsee ni msee tu wa ngozi.
Oh, mtetea.
Mi mwenyewe naongea hivo.
Unajua wasi walikuwa nafikiria maybe juu he has some African roots, ange lean on our side as well, so as on the African side, but maybe imekuwa ni opposite.
Yeah. Naongea hivo, but naongea hivo still as msee ule amenini, as msee ule anatumiaga Starlink, like ocha kuna Starlink, so I'm making him rich, I'm making him richer, but still na make richer 'cause hakuna competition. As soon as kuna competition, mi sitaitumia kitu yote ufala.
Si opinions zake zote zako right. Walai.
Yeah.
Oh, jam na msee hiyo design.
Achikenda saizi cheki hii kitu alipost, alikuwa amepost ati nini, kulikuwa na story ati Ilhan Omar. Unajuaga Ilhan Omar ni udem wa anakuwaga ni nini, ni a politician in the US.
Hebu let me see. Right.
So cheki kile nani alipost, Elon Musk. Achekio Ilhan Omar did marry her brother. So unajuaga hiyo story vile waso marigi mtu ndio apate citizenship.
Ah, eh.
Yeah. So of course itakuwa ni asha marriage, si ati wataenda walale pamoja.
Hello. Muskia vitu kaa hizo. Alafu maybe wanaenda wana divorce later after wame get papers nini nini.
Yes. Yeah. So hizi vitu za kupoint out nini amekuwa akizifanya sana lately.
Elon.
Yeah, Elon hizi za ni mtiaji mbaya.
No, mse by then ni mtiaji though. Si ndio?
Alafu unacheki anafai tu dem, unacheki wow, acheki.
Eh. Eh.
Alafu ukitoka hapo uende utapata kuna hizo mapost zake za like blacks South Africa ni white people. Acha tu niandike white.
Ama unaweza pata pia lazima kuna wasi lazima abambe mahali.
Si lazima ukiwa the richest person in the world lazima ubambe mtu.
Ama
Yeah?
kuna vile hawezi kuwa hawezi island.
Si lazima ubambe mtu. So cheki hapa ati the likely leader of South Africa calls for the genocide of 4 million whites who live there. Acheki.
Hiyo ni kupigishanisha wasee.
Yeye bado they are openly pushing for the genocide of white people in South Africa. Alafu watu wako watakufa sire. He does not see race. Hiki fala waga racist mbaya. Like
By the way, mi nimeona cases kadhaa za wasee wakisema msee ni mracist mbaya.
yeah, anakuwaga racist mbaya. Nacheki. So ati look at this, they are calling for the genocide of white people. Hakuna mtu ana call for genocide ya white people in South Africa. Kila sana nasema ni saizi vile tulikuwa tunabonga. Nikuje kwa Kayad nichukue gari kutoka kwako, si ndio? Nikam nitumie hii gari, nitumie. Alafu uprove gari ni yako. Kisha prove gari ni yako, uniambie nikulipe kusiwezi kunyang'anya kwa umekuwa ukitumia hii gari. Acheki the same thing, like mlikaa mkatunyang'anya as black people land, si ndio? After mtunyang'anye land, like kuna documentary evidence ya wasee wa black wakiambiwa tokeni, wasee wa white wamekam. Video evidence iko. Afterwards hapo mnakuja unasema like, zi buda nini, sasa hamwezi tutoa bila kutulipa. Kwa nini? Alafu sisi as black people waga tunapenda walami design nyingine. Mlami akianza kusafa kila mtu yuko like, hey, buda jo, hasa alikuwa anatukata mikono jo, alikuwa anatukata enyewe jo.
I think ni culture yenye it will take almost a century ama
Yeah, itachukua time.
itachukua time sana.
Yeah, yes.
Juu ni kitu unajua sasa watu waligrow wakionyeshwa hivyo. Sasa unajua saizi ndo wasee wanaenda wakijijua.
Yeah, so nacheki. So ukigo through hizi story zake utaona this idea that Jewish people are not white is ridiculous. Unacheki white, white. Elon Musk bado, Yusuf hates white people. Elon Musk, he's obviously super racist against white people. The origin of the word Slav is Slav, which referred to white people taken as slaves. Unacheki like everything. Awezi cheki akibonga juu ya like black racism, yeah, ile like racist against blacks. Unacheki kama juzi ufala anaitwa Trump, eh? Wajua Trump ati alisema ndio attend NFL hii kwena happen majuzi inaitwa Super Bowl.
Juzi, Super Bowl.
Ati hakufai kuwa na any sign nasema end racism.
Damn, mbona?
It's the same thing, ni racist. Ma racist atakagi watu wakubali racism ina exist. Unajua, au taka ikae ni kama Unajua.
Yeah, sure.
But
Ni kama vile hao wasee waiga wote kusikia tukiongelea story ya corruption na iko.
yeah, wanajam sana. But Wakenya ni bambaga sana, wako like, oh, he's not racist, oh, Trump is not racist, oh, Dani, that's liberal. Z patterns unaweza nionyesha ile time anabonga juu ya shithole countries.
Oh.
Trump aliingia na one of the first things alisign ni executive order ya all white South Africans, ukitaka kuwa refugee kuna kuja tu. Unajua hivyo?
Wallahi. SA huko ama from SA?
White South Africans ukitaka kuwa refugee, so wewe mwenyewe kama black enda pale useme, pia mimi jo kuna vile sibambiki na vile ma white wanatreatiwa, simu nipatie, atakwambia rudi kwenyu.
Ah.
Lakini a white person anaweza, even a white person anaishi Somalia anaweza tokea na but
Ah, lakini mwaf, si maybe ni juu huko ni kwao. Si hata sisi maybe ni juu sisi wase wetu hawajadecide kukua hivyo for us ama.
nini hii story ya kina Trump zizi sijakataa ni kwao, lakini unajua sasa shida ya States ni kitu moja.
Ama.
States ilikuwa built na black people.
All right.
Unajua ni kitu moja susawigi hizo ma railways manini ilikuwa free labor. So we try kuimagine under kwa gun tunalima, tunafanya kila kitu for free. Utakaa maji uniambie inchi ni yako wewe peke yako. Pia mimi nilijenga. The only thing ni mi nikijenga ulikuwa chini ya mti ukiota jua, 'cause uko unajua unaweza nipiga risasi, but walijenga. So black people specifically, especially hao wanaitwa FBA, Foundational Black Americans, they should have a say. Hiyo ni country yao, hiyo ni country yao kushinda hii fala Elon Musk. Elon Musk ni immigrant, acheki afai kuwapo anaambia black alizaliwa state kila anafaa kudu.
Yeah, sure.
Like, hey, buda we rudi kwenyu. But huo fala anasema kuna genocide against white people in South Africa.
But I don't think that that's the case unless I don't know.
Of course it's not the case.
Niliona Julius Malema alimlima mbaya.
Yeah. Malema alimwambia kitu ingine hapo. Alafu nachiki, that's why alafu nachiki sasa the same thing utapata apart from South Africans, sijaenda kuangalia comments za most Africans, but utapata most Africans wana side na nani, wana side na Elon.
Na Elon.
Like hii siwaga na self hatred ingine ile inakuwaga nini hicho.
Hatujipendagi.
Yes.
Alafu unajua wase wao hujua hivyo.
Yeah.
Sasa they use that against us.
Yeah, wanajuaga sisi. So Elon alimwambia hiyo story za we nani zinaitwa Malema.
Malema, eh.
Yeah, alimwambia hiyo mpaka aka bring up stories hizo za apartheid, akamwambia jo hizi si siku za apartheid jo. 'Cause pia juu ya nani wamekata speeches zake. Alafu pia unajua one of the reasons why us wana attack South Africa ni South Africa tu ndio ilisema ile kitu ina happen Uarabuni haifai ku happen. So jua vile Uarabuni vile wasona
I think umse anafaa pia understand. Hadi kuna mse aliniambia juzi, hawezi kuwa na a monopoly of knowledge on everything. Sasa I think anafikiriaga hivyo.
Yeah. So vile ufala aliandikia nani alika immediate sanctions for Malema and declaration of him as an international criminal, si ndio?
Aha.
So vile aliandika hivo, Malema akabaki amemreply akamwambia, I really think you've entirely lost your left brain, a typical spoiled brat and direct beneficiary of apartheid whiteness. I know black people look the same to you, typical racist. Look closer and you'll realize that they are two different people. America is exposing us to its stupidity. I don't care about your sanctions. I'll never stop fighting for black people to be equal to white people. And if that makes me an international criminal, I'm proud to be one. Machikio, to be equal. Si tunafight kitu for equality.
Equality.
Lakini hasa ukifight for equality itakuwa like, hey, buda nini, 'cause wamezoeaga hizo design. Hata wakiingia kwa supermarket za Kenya wamezoea tunawafungulia mlango. Kitambo nyinyi saizi unajua at least mmegrow a better time. Uko saizi uko 20
6.
26.
Na turn 26.
Sisi unajua tukiwa watu hiyo ungeingia na bag kwa supermarket, but walami walikuwa wanaingia na bag kwa supermarket.
Wacha.
So walami wamezoea for a very long time kutreatiwa special. Saizi imekam time ile wanaambiwa like z atoa treat special, kila mtu atreatiwe the same. And kwao sisi kutreatiwa the same ni oppression. That's unachiki like, oh, nani ana call for genocide? So nacheki. So but buda, shukran, imekuwa ni episode 417. Wasa kitaka kukupata na wacha ni seti disclaimer. Kev alitusaidia, but Kev kidil na yeye unadil na KFC iko nini cho Kev jo isa. Lakini but Kev pia naweza muendorse from side ya iko nini, ulideliver what you promised.
Sure. Thanks, man.
And still mi kile naweza sema either mse mumalizane, but if it's importing, hata even for you to protect yourself, I'd advise the client pays Japan directly so that tough economic times isikutempt.
Yeah, sure. Isikuje kuniwai.
Yeah. But wasanza kupataje?
Also on Twitter, it's Kevin Boogs, and everywhere else, Kevin Kaz.
Yeah. Alafu pia uko on nini? Uko on YouTube, eh?
YouTube. Oh yeah.
Yeah.
Kevin Cars bado on YouTube, please ni subscribe. Niko 5 508 right now.
Yes, 'cause nakumbuka kuna video tuliwatch na wife hapo.
Pole pole tu.
Ilikuwa hii video yako ya inscription.
Oh yeah, Volvo.
Yes, yeah, 'cause that's a beautiful car jo.
Ah, thanks.
So bakini jo memfollow, alafu tubaki tumecheki jo ni aje jo.
Sawa man, shukran sana.
Yeah.
Roan Cut 5 ndio inakaa we are still game, tutawabeba.
Yeah, five, hii mwaka tutakuwa pamoja. Okay. Yeah, afu I think hii mwaka pia tutafanya show ingine hapo, itakuwa ni when tutafanya show ingine hapo August, I think tunafaa kushikana.
Mkiwa na mashow mtatushtua tu, tusaidiane vile tutasaidiana.
Yes. Yeah. So imekuwa ni episode 417 kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 417 tukisema iko nini.
Iko nini.